Ilikuwa ni majira ya jioni hivi, huku kwa mbali jua likiwa linaelekea kuzama. Ndipo kijana Peter, mkazi wa mkoa wa Iringa, kabila la Mkinga, alipowasili nyumbani kwa Dr. Isaac Majini. Aliwasili nyumbani kwa Dr. Isaac Majini jioni hiyo. Mganga huyu ambaye ni maarufu, inasemekana alikuwa anasafisha nyota kutoka kwenye umasikini kwenda kwenye utajiri. Kijana Peter baada ya kufika maeneo hayo alishangaa sana, kwani nyumba ya mganga huyo ilikuwa imezungukwa na majani marefu sana, huku nyumba yenyewe ikiwa imeezekwa kwa nyasi. Wakati Peter anazidi kushangaa, ndipo yule Dr. Isaac Majini aliamua kumkaribisha kijana Peter.
Karibu ndani.
Asante. Peter aliingia kisha akakaribishwa kwenye ngozi ya chui. Kijana Peter aliogopa kidogo kutokana na mandhari humo ndani, kwani nyumba nzima ilikuwa imejaa mikia ya wanyama pamoja na matunguli ya hapa na pale.
Karibu tena. Jisikie uko nyumbani kijana.
Asante.
Shida yako ndo hii ninayoiona au kuna shida nyingine?
Umejuaje shida yangu?
Nina uwezo kijana. Nina uwezo mkubwa sana. Na tatizo lako linalokusumbua ni nyota. Nyota yako imechukuliwa kabisa.
Ya. Asante. Nahisi utanisaidia. Mimi nilikuwa nimeajiriwa serikalini, lakini ulipokuja msako wa vyeti feki nilifukuzwa. Baadaye nikapata kazi kwenye kampuni ya Asasi, lakini sikumaliza hata wiki nikawa nimefukuzwa. Sikuishia hapo, nimejaribu kila biashara lakini zinafeli mpaka sasa hivi mtaji umenikwisha. Sina kazi na familia inanitegemea.
Nimeshaona kijana, usijali, nimeona kila kitu. Nyota yako imechukuliwa, hivyo chochote ukifanyacho hakiwezi kufanikiwa kijana. Kila mtu huwa ana nyota yake. Mfano nyota yako wewe ni kali sana kwenye biashara, ndio maana nyota yako imechukuliwa.
Eh? Kwani inakuaga wapi? Na inachukuliwaje mganga? Nyota yangu inachukuliwaje?
Nyota yako au nyota kwa ujumla huwa inakaa kwenye paji la uso na kuchukuliwa na wachawi au watu wenye nguvu pindi anapokutizama kwenye uso wako.
Asante sana Dr. Majini. Sasa nitairudishaje nyota yangu?
Kijana, ni kawaida sana. Nyota yako itarudi. Shida yoyote bila shida itarudi. Maana hapa ndo tiba kila kitu.
Asante. Nitashukuru sana. Naam. Baada ya mazungumzo hayo, Dr. Isaac Majini aliweka maji kwenye karai kisha akayanyunyuzia dawa, na baada ya hapo alimuinamisha kijana Peter na kuanza kumpaka dawa usoni. Baada ya dakika kama 5 hivi, alimfunika kwenye blanketi nene sana, huku ndani kukiwa kuna moshi kutoka kwenye chetezo. Mwili mzima kijana Peter ulimtoka jasho, ndipo alipofunua.
Sasa kijana, Hapa hatua ya kwanza ambayo ni kuondoa mikosi imekamilika. Hatua inayofuata ni kurejesha nyota yako. Hapa kidogo unatakiwa kuwa kijana jasiri, maana mwenye mnayo ana nguvu sana kushinda wewe.
Mimi niko tayari kwa lolote, kikubwa nipate pesa, maana sina amani. Nimekonda mpaka nyumbani naona aibu kurudi mapema.
Sawa kijana, kwa hatua hii ya kwanza unatakiwa kuchangia chakula cha majini chenye thamani ya shilingi 100,000. Na ukisharejeshewa nyota yako utalipia 1,000,000.
Peter ambaye alikuwa na kiasi cha 120,000 mfukoni alichomoa 100,000 kisha akaweka kwenye ungo uliokuwa mbele yake.
Hapo tutakwenda sawa kijana.
Asante.
Umeoa?
Ndio.
Mke wako anaitwa nani?
Anaitwa Suzy.
Mna watoto?
Ndio.
Wangapi?
Wawili. Mmoja anaitwa Andrew na mwingine anaitwa Ivona.
Sawa. Una wazazi?
Hapana, wazazi wangu mimi wameshatangulia mbele za haki. Isipokuwa kabaki bibi tu peke yake.
Bibi ana miaka kama mingapi ukikadiria?
Bibi anafikisha miaka 85 mwaka huu.
Sawa. Upo tayari kufanya maamuzi magumu kijana?
Maamuzi magumu yapi?
Yoyote nitakayokuambia. Uko tayari?
Ndio.
Mbona unakuwa na wasiwasi? Kuwa huru. Hapa nipo narudisha nyota yako. Kama hauwezi sema, usiwe na wasiwasi.
Nipo tayari.
Inamisha kichwa chako kwenye haya maji.
Peter alinamisha kichwa chake kwenye maji, kisha akaanza kupepewa na mkia wa sungura kama ishara ya kula kiapo.
Sasa zoezi limekamilika kijana. Nakupa dawa hii. Hakikisha unafanyia kazi muda huu huu bila kupuuzia.
Dr. Majini, sasa hii dawa mimi naifanyia nini?
Subiri nakupa maelekezo, usiwe na haraka. Hii dawa inatakiwa umpake mkeo sehemu zake za siri wakati amelala usiku, na baada ya hapo utaona mabadiliko. Huwezi kukataa kijana, umeshakula kiapo toka mwanzo.
Sawa, nipo tayari kwa lolote dokta. Kikubwa niirudishe nyota yangu.
Sawa sawa. Kitu kingine, wakati unarudi nyumbani usigeuke nyuma wala pembeni. Nyosha moja kwa moja na usiongee na watu utakaokutana nao njiani. Umenielewa?
Ndio. Naam. Peter alikabidhiwa dawa hiyo iliyokuwa imefungwa kwenye kimfuko cheusi ikiwa kwenye mfumo wa ungaunga hivi.
Moyo wake Peter kwa mbali ulianza kujawa na furaha hata kabla nyota yake kuweza kurejeshwa. Mnamo mida ya saa 4 za usiku, Peter aliwasili nyumbani kwake, kisha mkewe Suzy akamkaribisha. Alimtengea chakula ambacho kilikuwa na mboga mboga za majani pamoja na ugali wa mahindi uliokuwa umepoa kidogo. Alikula tonge mbili Peter, kisha hamu ikamuishia. Kijana Peter baada ya chakula, akili yake yote ilihamia kwenye kutekeleza masharti aliyoambiwa na Dr. Majini. Ndipo alipomwambia mkewe, mke wangu, tukapumzike. Leo naota ise. Leo umeniita mke? Unaniita baby? Unajua leo nina Ay. Sawa sweetie. Love you. Haraka haraka mlango ulifunguliwa, kisha wakazama chumbani. Kijana Peter alianza kuvua nguo zake kisha akabakiza nguo za ndani, huku mkono wake wa kushoto akiwa ameshikilia ile dawa. Karibu tulale. Peter alimvuta mke wake Suzy na kuwa na zero distance. Wakati yote yanafanyika, akili ya Peter ilikuwa kuweka dawa kwenye sehemu za Suzy, huku Suzy naye akiwa hajui chochote, maskini ya Mungu. Baada ya muda wote walivua nguo, ndipo Peter aliponyosha mkono wake wa kushoto taratibu, na akiwa hajui ile dawa ipoje na ina kazi gani, alinyosha mkono wake wa kushoto huku mwingine ukiwa mpetipeti kifuani mpaka sehemu husika za kunyunyuzia dawa hiyo. Suzy kwa hali aliyokuwa nayo hakuweza kugundua chochote kile. Baada ya kuwa amemaliza kufanya hivyo, kijana Peter alisubiri kuona matokeo, lakini hakuona chochote kile. Walilala mpaka asubuhi bila kupokea chochote kile. Asubuhi waliamka salama kabisa. Ndipo Suzy akamnyonyesha mwanae Ivona, na baada ya hapo aliendelea na shughuli zake za usafi. Wakati Peter yupo ndani anawaza na kuwazua, alisikia kelele kali sana yenye kuashiria maumivu makali kutoka kwa mke wake Suzy. Ndipo alipotoka ndani haraka sana. Mama, mama. Suzy alipiga kelele mara baada ya kung'atwa na joka kubwa sana kwenye mguu wake wa kushoto na kukimbilia kwenye bustani ya maua iliyokuwa hapo. Joka hilo lilikuwa na sumu ya ajabu sana kiasi kwamba ndani ya muda mfupi Suzy alivimba mwili mzima, hususan usoni. Peter alishangaa sana, ndipo kwa haraka alipomfunga na kipande cha kanga mguuni ili sumu ile isiweze kupanda. Muda si mrefu majirani waliwasili nyumbani hapo, kisha walianza kumsaka joka huyo, lakini waliambulia patupu. Hali ya Suzy ilizidi kuzorota, huku mwanae Ivona ambaye alikuwa bado ananyonya akitamani kunyonya, lakini walimshika ili asije kupatwa na ile sumu. Walimkimbiza hospitalini kwa haraka sana, huku mwili wake ukiwa umelegea tepe tepe. Baada ya kumfikisha hospitalini, daktari alimwangalia Suzy kisha akamwambia kwamba hana uwezo wa kumtibu mpaka hospitali ya wilaya. Walimpandisha kwenye ambulance na kumkimbiza hospitalini hapo, huku mwili wake mzima ukiwa umevimba na kutoa upele kama fenesi. Baada ya kumfikisha moja kwa moja walimlaza kwenye chumba cha wagonjwa mahututi, kwani wakati huo hakuwa na uwezo hata wa kujitingisha.
Taharuki ilitanda ghafla mpaka majirani wote wakabaki midomo wazi, huku wakisubiri taarifa ya mwisho kutoka kwa daktari. Wakati hali yake inazidi kuwa mbaya sana, watu walishangaa kuona mtoto Ivona akidai kunyonya kutoka kwa mama yake, na kila walipojaribu kumpatia maziwa ya kopo alikataa kabisa. Walimbembeleza yule mtoto huku na kule, lakini wapi, mpaka pale walipobahatika kuona kasinzia. Peter akiwa hospitalini hapo, ghafla alipigiwa simu, ndipo alipotoka ndani na kwenda kuipokea nje. Halo? Nani mwenzangu?
Ni mimi, Dr. Majini.
Oh, sawa boss, habari?
Nataka kukuambia kwamba leo jioni unatakiwa ulete dawa ya mke wako ili uweze kupanda daraja la kuelekea kupata nyota yako.
Dawa ya mke wangu?
Ndiyo, unatakiwa ulete damu.
Damu nitaipata wapi wakati kalazwa hospitalini hapa?
Ninajua kila kitu na jini langu linakwenda kumtoa roho, ila hakikisha unatunza siri.
Mkimtoa roho mwanangu atanyonya wapi?
Tulikubaliana, na hii ni hatua ya awali sana kijana. Kurejesha nyota ulioibiwa sio swala dogo, wala kuwa mtu maarufu na tajiri sio swala dogo. Kwa hapa jini langu litatelekeza kiapo chako kama ulivyoapa, hivyo usiogope kwa kitakachotokea.
Sawa, nimekuelewa. Peter alikata simu huku akiwa anatetemeka mwili mzima, hali iliyowatisha watu waliokuwepo hapo. Huko ICU, Suzy alianza kupiga kelele huku akirusha miguu kila sehemu. Niacheni, niacheni, niacheni. Hey, kapata nguvu za kuongea. Wahudumu waliulizana. Ni kawaida kwa mgonjwa anayetaka kukata roho kufanya hivyo. Mhudumu mmoja alisikika akiongea hivyo. Walimfunga miguu na mikono ili asijitingishe, lakini alikuwa na nguvu ya ajabu kweli kweli Suzy. Baada ya muda alitulia kabisa tuli. Muda ulizidi kutaradadi mpaka mida ya jioni, lakini hawakupata mrejesho wowote ule. Peter alipigiwa tena simu na Dr. Majini kwa mara nyingine.
Kijana, muda huu anatakiwa jogoo mweupe asiye na doa lolote, alafu mlete kabla ya saa 4 za usiku.
Nisipompata itakuwaje?
Utakuwa umeweka maisha yako katika hatari kubwa sana kijana.
Sawa, ngoja niage nikamtafute. Peter aliaga pale hospitalini, kisha kaanza msako wa kumtafuta jogoo mweupe. Alizungukia nyumba kama 20 hivi bila mafanikio, huku mmoja akiwa na nyoya moja lililokuwa jekundu. Hakukata tamaa mpaka hatimaye alifanikiwa kumpata huyo jogoo mweupe asiyekuwa na doa. Bila kuchelewa, Peter alimpeleka kwa Dr. Majini. Mnamo mida ya saa 3 za usiku aliwasili na kuingia ndani. Dr. Majini alimkagua jogoo huyo na kujiridhisha, kisha akamwambia,
Kijana, mke wako tunaenda kumtoa kafara kwa kumwaga damu ya jogoo huyu, na unatakiwa kunywa damu pamoja na kujipaka kwenye paji la uso. Uko tayari?
Kwani hakuna njia nyingine zaidi ya hiyo?
Kijana, kwanza nimefanya kosa kukuuliza uko tayari. Inabidi utie amri. Una budi kijana, lazima ukubali tu.
Sawa, niko tayari.
Tutakapoanza kumchinja jogoo huyu, kuna sauti kama ya mke wako itatoka huku akipiga kelele ya maumivu, lakini usiogope, ni kawaida tu.
Sawa. Peter alitikia huku moyoni akiwa anatetemeka kweli kweli. Dr. Isaac Majini alisogeza karai kisha akampatia Peter kisu ili aweze kumchinja jogoo huyo. Bila hiana yoyote, kijana Peter alishika kisu na kukiweka kwenye shingo la jogoo. Ndipo aliposhtushwa na sauti ya mke wake. Usiniue mume wangu, usiniue. Peter alibaki ameganda na kisu mkononi kwa mshangao mkubwa sana. Msikilizaji, simulizi hii imeandikwa na MC Laurian na ninayekusimulia naitwa Uncle J kutoka hapa Simulizi Mix. Unaweza kuwasiliana na Simulizi Mix kupitia nambari ya 0677 06 20 12. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Simulizi Mix ili upate simulizi nyingi zaidi. Lakini pia kuna application inayoitwa SMX App inapatikana Google Play Store. Huko utapata simulizi nyingi tena kwa haraka zaidi. Basi tuendelee na simulizi yetu inayoitwa Utajiri wa Majini Ulivyoitesa Familia. Karibu. Usiniue mume wangu. Usiniue. Usiniue. Peter alibaki ameganda na kisu mkononi kwa mshangao mkubwa sana.
Chinja huyu jogoo, alafu kinga damu hiyo unywe. Chinja bana.
Dr. Majini alipaza sauti kwa kijana Peter ambaye alikuwa ameshikwa na butwaa. Peter alimshika shingo kwa mara nyingine yule jogoo, kisha akataka kumchinja, lakini wakati kisu kinakaribia kwenye shingo, aliona sura ya mke wake huku akiwa anamwangalia kwa huruma sana. Peter alibaki ameganda na kushindwa kumchinja yule jogoo kwa mara nyingine. Ndipo Dr. Isaac Majini alipomwambia,
"Kijana, safari hii ni ndefu wala sio rahisi kama unavyodhani wewe. Tunafanya hivi ili kurejesha nyota yako ambayo itakufanya kuwa tajiri mkubwa na mtu maarufu, mtu mzito mkoa mzima. Mkoa mzima wa Iringa wewe utakuwa ni tajiri na hata nchi nzima utajulikana. Kila unaowaona wanamiliki mali nyingi, basi jua wamepitia kwenye mikono yangu. Kwa kuwa umeshakula kiapo, jini langu linasubiria damu, na ukishindwa utauawa wewe. Chinja bana. Kijana, fanya hiyo kazi."
Peter alipoambiwa hivyo, alifumba macho kisha akachukua kisu chake na kuanza kuchinja jogoo huyo. Alikaza mkono wake, lakini cha ajabu jogoo alishindwa kuchinjwa.
Hapa kuna mchezo mchafu umefanyika. Kuna watu wanataka kunicheza akili. Sasa wewe rudi nyumbani, nitakupa maelekezo pengine.
Peter aliondoka kisha akapitia hospitalini usiku huo kuona hali ya mke wake inaendeleaje. Peter baada ya kufika hospitalini alikuta ndugu wa Suzi pamoja na majirani wakiwa wamekaa kwenye kibaraza cha nje, huku wakiwa wanaendesha maombi kwa sauti ya chini chini. Peter alishtuka sana. Aligeuza sura yake kisha akaingia ndani kabisa kimya kimya. Aliomba kuonana na mgonjwa, lakini alikataliwa, kwani muda ulikuwa umeisha wa kuonana naye. Basi usiku huo huo Peter aliondoka kuelekea nyumbani ili kuangalia watoto. Wakati yupo njiani, kijana Peter alijishika mfukoni na kujikuta ana shilingi 5,000 tu. Alisikitika sana Peter. Alipiga moyo konde mpaka alipofika nyumbani. Alishangaa kuona giza limetanda nyumba nzima, huku watoto wake Andrew pamoja na Ivona wakiwa wanalia sana. Aliingia ndani kisha akawasha mwanga wa simu. Kwa nini mnalia? Njaa. Amjala? Ndio. Kwa nini mpo kwenye giza? Umeme wameukata. Nani kaukata? Ni baba fulani mnene, kasema ukilipia umeme atatuunganisha tena. Peter alishiwa nguvu kabisa. Alitoka nje akiwa ameshika kichwa, kisha akawanunulia maandazi matatu, mmoja mawili na mwingine moja. Aliwaletea maandazi hayo, lakini yule Ivona alishindwa kula, kwani alikuwa ni mdogo sana, huku akimuita mama yake muda wote. Akiwa katika hali hiyo, Peter ghafla alisikia mlango unagongwa kwa nje. Alienda kuufungua na kuona kikundi cha watu watatu hivi. Karibuni, aliwakaribisha, huku mmoja akiwa kama anamfananisha hivi. Asante, tumeshakaribia. Yule aliyekuwa anamfananisha ndiye aliyejibu. Peter kwa hofu alisogea karibu, ndipo alipowaona vizuri. Oh, kumbe ni wewe bosi, alimwambia baba mwenye nyumba. Ndio, samahani sana lakini naomba usinichukulie vibaya. Baba mwenye nyumba aliongea. Kwani kuna nini mzee wangu? Naomba uwafungulie hawa wapangaji wapya. Wanataka kuangalia nyumba jinsi ilivyo, maana wewe tumeshindwana. Ni mwezi wa pili sasa umepita hujanilipa kodi. Bosi wangu, naomba nivumilie kwa siku chache hizi. Mimi nitakupa hela yako. Hapa nilipo mke wangu anaumwa, yupo hospitalini. Hela yote imeisha kwake na sijui anatoka lini. Nipo chini ya miguu yako, naomba unisaidie. Kijana, hii ni biashara kama biashara nyingine. Leo hii watoto wangu wamefukuzwa shule kwa sababu ya ada. Sasa matatizo yako wewe haiwezi kuathiri familia yangu. Na kuomba uondoke bwana. Ondoa mizigo yako brother. Tusieleteane hapo kujazera watu. Umeshindwa kulipa kodi, naomba utoke. Mzee wangu, nionee huruma na mimi mwanaume mwenzio. Sio kwamba napenda, lakini imetokea hivyo. Lakini mimi nakuhakikishia hela yako nakupatia. Nimepitia kipindi kigumu sana na hasa biashara zangu zimeyumba, ndio maana nipo hivyo. Nipe hata wiki moja tu nijichange. Nakuomba mzee wangu. Peter alibembeleza sana kama mtoto mdogo, huku machozi yakimlengalenga maskini ya Mungu. Nisikilize. Unaponiona hapa mimi kijana, unasikia? Nimeshalipwa hela ya mwaka mzima kutoka kwa wapangaji wapya. Hivyo basi sina ujanja mwingine na hela nimeshaitumia. Sijui tunaelewana. Kwa wewe mimi ninachokuomba kwa utaratibu, toka kutoka kwenye nyumba yangu.
Peter alibaki anakuna kichwa, ndipo alipojaribu kupiga simu kwa rafiki zake ili wamkopeshe, lakini aliambulia patupu. Basi njoni kesho ili nipate pa kuweka tu mizigo yangu.
Kesho saa 4 nyumba iwe wazi. Tumeelewana kijana?
Waliondoka na kumwacha Peter akiwa anawaza na kuwazua. Kwa nini mimi lakini? Nimekosea nini hii dunia mimi? Peter alijiuliza maswali ambayo hayakuwa na majibu. Usiku huo huo alianza safari ya kwenda kwa Dr. Isaac Majini mara baada ya kuacha watoto wakiwa wamelala. Mnamo mida ya saa 6 za usiku alifika kwake, akapisha hodi na kufunguliwa.
Karibu. Mbona umerudi? Kuna nini?
Dokta, hapa nina mawazo mpaka kichwa kinaniuma.
Kuna nini kijana? Hebu sema.
Nyumbani nimekatiwa umeme na baba mwenye nyumba akanipa notes kesho niondoke. Mfukoni hapa nina shilingi 2000 tu. Sina chakula hata nyumbani.
Kwa hiyo unataka mimi nikusaidiaje?
Shida yangu niweze kupata pesa za haraka kama itawezekana.
Kijana, hakuna linaloshindikana chini ya hili jua. Inawezekana, ila itabidi umtoe kafara mtoto wako mmoja muda huu. Jinsi ambavyo unataka uharaka wa hela, na ndo jinsi kafara itakavyofanyika kwa haraka, kama vile ambavyo unataka hiyo hela.
Dokta, kwani hakuna njia nyingine mpaka makafara, yani mpaka kuku? I say. Dokta, hakuna njia nyingine hata kumtoa baba mwenye nyumba?
Hapana kijana, unatakiwa kutoa kafara kwa mtu wako wa karibu au mtoto wako. Vipi, uko tayari?
Ndio, niko tayari.
Sawa, kwa kuwa ni mtoto, naenda ukamwamshe, kisha mtembeze kwa nje miguu tupu, kisha zoa udongo uliokanyagwa na unyayo wake, niletee hapa.
Sasa dokta, si watajua kwamba mimi nimeua?
Hakuna atakayejua, hakuna hata mmoja.
Sawa, nakuja sasa hivi. Peter akiwa kama amepagawa hivi alielekea nyumbani, na baada ya kuwasili alimchukua yule mtoto mdogo Ivona, mtoto wake wa pili mwenye umri wa mwaka 1.5, kisha akamkanyagisha kwenye udongo wa nje. Baada ya kukanyaga, alizoa mchanga huo na kufunga kwenye mkuko. Alimrudisha ndani yule mtoto, kisha akambembeleza mpaka aliposinzia. Bila kuchelewa, kijana Peter alianza kuelekea kwa Dr. Majini, huku akiwa ameshajitoa mhanga kabisa kwamba liwalo na liwe, ili mradi tu yeye aweze kupata pesa.
Mnamo usiku wa manane, huku mwili mzima ukiwa umelowana kwa jasho, Peter aliwasili tena kwa Dr. Isaac Majini akiwa ameshikilia mfuko mweusi wa nailoni ambao kwa ndani ulikuwa na udongo kutoka kwenye nyayo za mtoto wake mchanga aliyekuwa anaitwa Ivona.
Karibu tena kijana.
Asante. Peter alimkabidhi ule mfuko yule Dr. Isaac Majini, kisha akatia udongo kwenye kibuyu kidogo sana ambacho kilikuwa kinateleza kama upara wa mzee mwenye pesa. Mganga huyo alimimina na dawa nyingine pamoja na manyoya ambayo aliyatoa kwenye mkia wa chui. Baada ya kufanya hivyo, alichekecha kile kibuyu huku akiimba nyimbo ambazo Peter hakuweza kuelewa ni lugha gani ile. Ndani ya dakika kama 5 hivi, Peter alisikia sauti ya mwanawe ikitoka kwenye kibuyu hicho kidogo huku akilia. Aliogopa sana na kumwambia Dr. Majini, "Samahani, sikujua kama mtoto atalia kiasi hiki. Naomba kama kuna njia nyingine tofauti na hiyo ndo uitumie. Moyo wangu unaniuma sana."
Kutoa roho ya mtoto sio kazi ndogo. Unapaswa kuvumilia, na zoezi hili litachukua dakika 40 mpaka lisaa zima.
Baada ya kuambiwa hivyo, Peter aliinamisha kichwa chini, kisha akaendelea kusubiria huku mapigo ya moyo wake yakimwenda kwa kasi sana. Wakati mambo yako hivyo, huko nyumbani mtoto Ivona mwenye umri wa mwaka 1.5 alianza kupiga kelele sana na kulia kweli kweli, hasa Dr. Majini alipochekecha kibuyu chake. Tumboni mwake alihisi mkuki unachoma na kuachia. Kwa kuwa alikuwa ni mdogo sana, Ivona hakuweza kuongea, hali iliyomfanya azidi kupiga kelele mpaka ndugu yake Andrew aliyekuwa na miaka 5 alipoamka. Baba, baba, baba. Andrew aliita bila kujua baba yake hayupo. Baada ya kuita bila kujibiwa, aliamka akawasha tochi kisha akammulika mdogo wake aliyekuwa akijiviringita kwa maumivu makali sana. Alijaribu kumbeba na kumbembeleza kama alivyokuwa anafanya mama yake, lakini haikuwezekana kabisa. Andrew na yeye kwa kuwa alikuwa ni kijana bado mtoto mdogo sana, asijue nini cha kufanya, ndipo alipomtoa kitandani na kumweka sebuleni. Alimweka sebuleni kwa kuwa ilikuwa ni usiku wa manane, huku pakiwa pametulia na giza totoro. Andrew alianza kupiga yowe kama kuashiria hali ya hatari. Ndipo Masumbuko na mkewe waliposhtuka na kuanza kuulizana, hii ina maana watoto wameachwa peke yao? Masumbuko alimuuliza mkewe. Kwani mke wake kaenda wapi? Mke wa Masumbuko aliuliza. Mke wake kang'atwa na nyoka na amekimbizwa hospitalini. Hey, ndio hivyo. Waliamka haraka haraka kisha wakafika nyumbani kwa Peter. Ndipo walipokutana na kilio kikali kutoka kwa mtoto Ivona. Bila kuchelewa waligonga mlango, ndipo Andrew alipofungua huku akidhani kwamba ni baba yake. Masumbuko na mkewe waliingia ndani na kubaki wameduaa kwa jinsi walivyomwona mtoto Ivona akijirusharusha. Baba yako kaenda wapi? Baba sijui kaenda wapi. Mimi lala, mtoto alia, alijibu yule mtoto Andrew ambaye ana umri wa miaka 5. Mke wa Masumbuko maarufu kama Mama Masumbuko alimnyanyua Ivona yule mtoto kisha akaanza kumbembeleza, lakini hakusita kulia. Mtoto huyu atakuwa anaumwa au kang'atwa, maana nahisi atakuwa na maumivu. Sasa tunafanyaje? Maana wazazi wake wapo hospitalini. Hakuna namna nyingine mume wangu, tofauti na kumkimbiza hospitalini pia. Sawa, si kwanza tuwapigie kwanza simu. Hapana mume wangu, hebu vaa haraka Twende, uzuri tuna pikipiki ndani, yatajulikana kwa hospitalini, ila huyu mtoto tumuishe. Mama Masumbuko aliongea. Masumbuko alimchukua Andrew na kwenda naye kwake, kisha akampeleka chumbani kulala pamoja na watoto wake. Bila kuchelewa, Masumbuko alitoa pikipiki mpaka kwa Peter. Walifunga milango yote kwa usalama na kuanza safari ya kuelekea hospitalini, hospitali ambayo haikuwa mbali sana na hapo. Mtoto alizidi kupiga kelele huku mama Masumbuko akiwa amemkumbatia kweli kweli. Wakati wanakaribia kumfikisha hospitalini, Dr. Isaac Majini aliona zimesalia dakika chache sana kabla mtoto huyo kutolewa kafara. Aliongeza kasi sana kwa kuchekecha kibuyu hicho, kisha akakiweka chini, na ndipo mama Masumbuko aliposhangaa kuona mtoto huyo kanyamaza ghafla. He, mbona kanyamaza ghafla? Alimuuliza mume wake ambaye alisimamisha pikipiki. Anajitingisha au amekata roho? Aliuliza Masumbuko huku mapigo ya moyo wake yakimwenda kasi sana. Bado kwa mbali anapumua, Mama Masumbuko aliongea. Mke wangu, hebu mshike vizuri na Mungu atusaidie tufike hospitalini akiwa mzima, kwani tofauti na hapo sijui kama watatuelewa, kwani tumefanya kosa sana kumleta bila kuwajulisha. He? Kwamba sisi ndo tutakuwa tumemua au? Hilo haliwezi kutokea. Hebu twende mume wangu. Waliendelea na safari. Hatimaye walifika hospitalini, ndipo waliposhuka. Ile mama Masumbuko anataka kuingia na mtoto huyo ndani, ghafla alishangaa kuona hatingishiki tena. Baada ya kuona mtoto hatingishiki, mama Masumbuko alihaha kweli kweli huku akikimbilia hospitalini. Ila anafika tu mlangoni, alikutana na mhudumu ambaye alimwangalia mtoto kisha akamwambia, huyu mtoto ameshapoteza maisha. Kama inawezekana, mnaweza tu kuondoka naye ili kupunguza gharama. He? Mama Masumbuko alipigwa na butwaa huku akiwa hajui nini afanye na mume wake wakati wanawaza na kuwazua. Masumbuko aliamua kumpigia simu Peter kisha akamwelekeza yote yaliyotokea. Peter aliyekuwa kwa Dr. Majini alipewa kitita cha shilingi milioni 1 kama mkopo, kisha akaaga kwa kuwa alishapewa taarifa. Aliunganisha moja kwa moja mpaka hospitalini, ndipo alipowakuta Masumbuko na mkewe wakiwa wamekaa pembeni huku amemfunika mtoto. Taarifa ulizonipa ni kweli au? Peter, ni kweli. Mtoto wako huyo hapa kashapoteza maisha, na tumeongea na mhudumu kasema kwa kuwa ni usiku basi tuondoke naye tu. Ndo nikaamua kukutaarifu. Aliongea Masumbuko. Peter alifunua kanga taratibu, ndipo alipokutana na maiti ya mtoto wake, hali iliyomfanya aanze kufoka. Mmemuua mtoto wangu. Mmemuua mtoto wangu. Sikubali. Sikubali. Akafanyiwe vipimo. Jamani, yamekuwa hayo tena. Mtoto tumemtoa akiwa analia. Alikuwa analia sana. Sasa sababu ipi mpaka tumuue huyu mtoto wako? Mtoto wangu hakuwa anaumwa chochote na nimemwacha salama. Sasa leo hii hapumui tena. Sikubali hata kidogo. Sikubali. Ndani ya muda mfupi watu walikusanyika, ndipo walipoubeba mwili wa mtoto huyo kwenda kufanya vipimo kuona nini kimemuua. Wakati mchakato wa vipimo unaendelea, Masumbuko na mkewe waliwekwa chini ya ulinzi mkali sana. Walijaribu kujitetea, lakini Peter hakuwapa hata nafasi ya kuongea. Habari zilisambaa kwa haraka sana mpaka Suzi akazipata juu ya mwanaye kupoteza maisha. Suzi alinyanyuka kwa mshtuko mkubwa sana licha ya kutokuwa na nguvu mpaka nje.
Baada ya kufika nje, alikuta watu wamewazunguka Masumbuko na mkewe. Naomba mwanangu, naomba mwanangu. Hawajawahi hata kuumwa, iweje leo? Iweje leo? Suzi aliongea huku akilia, huku akitaka kuwaponda na tofali. Kwa nini mnatusingizia kumuua mtoto mdogo ambaye hana hata makosa? Tuna ubaya gani na mtoto huyu? Kama kweli mmeamua kututwika huu mzigo, basi. Mama Masumbuko aliongea kwa uchungu sana. Unaongea nini sasa? Unaongea nini? Suzi alimjia juu Mama Masumbuko na kutaka kumng'ata. Walimshika kwa mara nyingine tena, kisha wakamkamata Masumbuko na mkewe na kuwahifadhi chumba cha emergency. Wakiwa katika chumba hicho, Mama Masumbuko alianza kulia huku akimwambia mme wake, "Mme wangu, wema wako unatupeleka jela na hii kesi hatuwezi kuikwepa. Nilikwambia mambo ya familia za watu tuyaache. Sasa ona mme wangu, nani atakuwa mtetezi wa mtoto wa watoto wetu? Nani atakuwa mlezi wa watoto wetu? Nani atalinda nyumba na mali zetu, mume wangu? Mke wangu, tulia na nisikilize. Ni kweli kesi ni ngumu, hasa kwa kukosa kutoa taarifa kipindi tunamleta, lakini kwa kuwa kaenda kupimwa na haonekani kuwa na jeraha, basi watatoa majibu. Kuwa na amani mke wangu, hizi ni changamoto tu za kawaida. Usichukulie simple mume wangu swala hili, usichukulie simple. Hata kama hatujahusika, akilipeleka mbele ya sheria, tukakaa ndani kwa muda mrefu, jambo ambalo litakuwa limetuathiri sana mume wangu. Subiri majibu mke wangu, wala hutaki kupanic. Baada ya muda mfupi, madaktari walikamilisha vipimo vyote, lakini hawakuona ugonjwa wowote wala dalili yoyote. Walimpatia Peter majibu, ndipo alipozidi kuwaka na kusema, haiwezekani, haiwezekani afariki bila sababu yoyote. Muda huu naomba mnisindikize, tuwapeleke kituo cha polisi hao. Wakati mwingine kijana wako anaweza akawa alipoteza maisha kutokana na mshtuko, hivyo usishangae, daktari alimwambia Peter. Peter hakutaka kuelewa chochote kile, ndipo alipoamua kufanya maamuzi magumu. Vilio na kusaga meno vilitawala hospitalini hapo mpaka wakawatuliza kwa nguvu ili wasiwapigie watu kelele. Sasa muda huo naomba twende wote mpaka kituo cha polisi, ndio akajibu mashtaka. Sijakubaliana na maelezo ya madaktari, maana madaktari wanadai kwamba hata mwanangu eti ana ugonjwa wowote. Nataka niongozane nao mpaka kituo cha polisi. Wakati Masumbuko na mkewe wanasubiriwa kuburuzwa polisi, Suzi hali yake naye iligeuka ghafla mara baada ya kudondoka chini huku akiwa hawezi hata kuongea. Hey, nini tena hii? Ndugu zake Suzi walishangaa, ndipo walipombeba na kumrudisha wodini huku akiwa haongei Suzi wala hatingishiki. Watu wote waliokuwepo eneo lile walibaki na butwaa. Ndipo mama mmoja maarufu kama mama mchungaji alipoanzisha maombi ya ghafla kwa kushirikiana na ndugu zake Suzi. Kwa jina la Yesu, ushindwe, ushindwe. E Baba wa mbinguni, Muumba wa mbingu na dunia, tunaomba msaada wako sisi wanao ambao tumekosea mbele yako. Utuhurumie, utuondolee kila aina ya ushirikina, uchawi na nguvu za giza. Tazama Baba, tupo chini ya miguu yako. Mama mchungaji huyo aliendelea kufanya maombi mpaka pale alipohitimisha. Wakati anaomba kule, Dr. Isaac Majini alianza kuona kibuyu chake kinatikisika, hali inayoonyesha ni hatari. Alianza kucheka tena kwa mara nyingine, lakini wapi, mambo yalianza kuonekana magumu kwake. Ndipo alipoamua kupasua kibuyu kimoja, hali iliyosababisha moshi kutanda ndani.
Kwa hali ya kushangaza sana, huku akiwa hawaamini, ghafla mhudumu wa mochwari alisikia kilio cha mtoto kikitoka kwenye makabati ya kuhifadhia maiti. Alisogea taratibu, ndipo alipojiridhisha. Alijiridhisha, lakini ulikuwa ni mshtuko mkubwa sana. Aliwaita wenzake kisha wakamtoa mtoto huyo akiwa hai kabisa. Mdomo wake ulikuwa umebadilika na kusogea pembeni kidogo bila kuchelewa, huku Peter akiwa anazozana na Masumbuko pamoja na mkewe. Alipewa taarifa, ndipo alipojibu, acheni utani, mtoto wangu kafariki, iweje afufuke tena? Hapana, usipanic, mshukuru Mungu, maana huwa inatokea mara chache kama hivi, mhudumu alisema. Peter aliingia ndani na kumwangalia mwanae, ndipo alipokosa cha kuongea, kwani sura ni yeye mwenyewe, isipokuwa mdomo ulikuwa umesogea pembeni kidogo. Jamani, asante sana Mungu wetu kwa kutuokoa. Tukupe nini sisi wanao, maana tungeishia jela. Asante sana. Mama Masumbuko aliongea kwa masikitiko sana, kisha wakapanda pikipiki na kurejea nyumbani. Kesho yake Suzy alikuwa ameshapata nguvu, ndipo aliporuhusiwa kurejea nyumbani. Peter alikuja na mtoto wake Ivona ambaye alikuwa haongei tena, huku akiwa ananyanyua mikono kama bubu hivi, huku akichekacheka na kutokwa na udenda. Licha ya kuwa hivyo, Suzy alimnyonyesha mwanae bila hata kujali alivyokuwa anafanana. Peter alitoka nyumbani hapo mpaka kwa baba mwenye nyumba, kisha akamlipa hela yake ya miezi 6 pamoja na hela ya umeme. Baada ya wiki moja, Peter ilibidi arudi kwa Dr. Isaac Majini ambaye alimfunga hirizi kiunoni. Sasa hapa hatua ya kwanza imekamilika, na baada ya mwezi mmoja utarudi tena, alimwambia Peter. Peter alirudi nyumbani na kwenda kufungua duka lake.
Nakuja.
Siku hiyo wateja walimiminika sana mlangoni mpaka akashindwa kuwahudumia kwa wakati. Wafanyabiashara wenzake siku hiyo hawakuuza kabisa, hali iliyofanya wabaki wameshika tamaa. Ndani ya wiki moja Peter alikuwa ameshajaza duka lake. Alikuwa amejaza mali kwa mkupuo, huku wateja wakizidi kumiminika. Nilichelewa sana. Kama ningejua mapema, hata mzazi wangu ningemtoa kafara, Peter aliongea mwenyewe huku akiwa anahesabu noti nyekundu tu. Wakati anazidi kukusanya mpunga, mtoto wake mdomo ulizidi kusogea pembeni na miguu yake ikazidi kupungua huku kichwa kikizidi kuongezeka. Suzy alijihisi mnyonge sana, huku wakati mwingine akiwa anabakia kulia tu peke yake. Nani kama mama? Suzy alikuwa anajisikia uchungu sana. Ndani ya miezi miwili Peter alinunua nyumba mpya, akanunua na gari mpya, kisha akamfuata bosi mwenye nyumba wa zamani. Alimtimulia vumbi kweli kweli, kisha akamwambia, nenda ukachukue banda lako la kufugia kuku ulilokuwa unatokana nalo. Kodi yangu haijaisha, lakini sihitaji kukaa tena kwako, hata bure sitaki. Ah, sawa, haina shida, lakini kibanda hicho hicho ndicho kilichokustiri wewe. Jifunze kuheshimu vitu vya watu. Ondoka zako bwana, wewe mzee, hujielewi nini wewe? Umenyanyasa sana wewe. Peter aliwasha gari lake na kurudi nyumbani. Naam, Baada ya kufika nyumbani, Peter alimwambia mke wake, mke wangu, mtoto huyu anatutesa sana, tena sana. Hivyo kwa kuwa haoneshi sura ya binadamu, tumpozeshe tu kwa kumpa sumu ili aache kututesa. Mimi naumia sana, lakini hakuna namna. Tuue damu yetu mume wangu. Sasa wewe unafurahia nini kuona jinsi alivyo huyo mtoto? Anatia hadi kinyaa. Mimi sina usemi na sitahusika kwa lolote. Maamuzi yote nakuachia wewe. Fanya utakavyo. Aya, kwa kuwa umekataa, basi kuna chumba hapo. Atakuwa anakaa humo. Maana kuna wakati mwingine naona aibu kuja na wageni nyumbani. Mimi nimekuruhusu, fanya utakavyo, ila sihusiki kwa lolote. Peter alimshika mtoto huyo na kumweka chumba kidogo kilichokuwa kama store, kisha akamfungia ndani. Suzy alimwaga machozi mbele ya mume wake. Alilia sana Suzy, alilia sana. Unalia nini? Basi tu, alijibu kwa mkato sana Suzy. Peter alifunga kwa kufuri kubwa mlango wa kuelekea chumba cha mtoto huyo ili asiingie mtu yeyote. Baada ya muda kama wiki hivi, Suzy alizoea na machungu yakaanza kupungua, lakini kila alipovuta sura ya mwanaye kipindi amemzaa, alihuzunika sana Suzy. Nyota ya Peter ilianza kuwaka kweli kweli mpaka akajikuta ametumiwa barua ya kurudi kazini, lakini alikataa katakata. Haikuchukua muda mrefu kumnunulia mkewe gari kali sana ambalo liliwafanya majirani zake kudhani kwamba anauza madawa ya kulevya. Licha ya kuwa na mali hizo, Peter aliwekewa masharti ambayo ya kutokusaidia ndugu zake, asivae viatu wala kuvaa nguo nzuri. Ukimwangalia kwa mwonekano wa nje, hakuna ambaye angedhani ana pesa kutokana na mwonekano wake. Peter jioni akiwa anamalizia kukunja noti nyekundu, alipiga simu kwa Dr. Isaac Majini, kisha akamwambia aje nyumbani kwake haraka sana. Peter alifunga duka kisha akaenda kwake mida ya jioni, akiwa miguu peku, akiwa amevalia mzula ili watu wasimtambue.
Nilikwambia ndani ya mwezi mmoja urudi hapa. Umeshakiuka maagizo ya jini langu.
Nisamehe, nisamehe, nilijisahau.
Sasa kinachotakiwa hapa ni kwenda kulala na bibi yako. Alafu ukimaliza mkate sehemu zake za siri uzilete hapa.
Da,
Unatakiwa kufanya hivyo tena leo hii. Bila kufanya hivyo utakuwa chambo. Lazima uwawe usipofanya hivyo.
Peter aliondoka hapo akiwa ameinamisha kichwa chake chini, huku akiwa anawaza na kuwazua. Mnamo mida ya saa 4 za usiku, Peter alikuwa anatetemeka sana. Alifika nyumbani kwa bibi yake kisha akagonga mlango. Bibi akiwa ndani alisikia sauti ya mlango ukigongwa. Ndipo alipojikongoja taratibu mpaka mlangoni.
Wewe nani?
Ni mimi Peter.
Oh, mjukuu wangu, karibu.
Bibi alifungua mlango kisha Peter akaingia ndani.
Mbona leo umenitembelea usiku mjukuu wangu?
Nimekumisi kukuona bibi, maana kazi zinanifanya kuwa busy kidogo.
Sawa mjukuu, funua sufuria kuna chakula ule.
Asante bibi, nimeshiba.
Hapana bana, wewe mjukuu wangu, lazima ule kidogo.
Bibi alimlazimisha Peter, ndipo alipofunua sufuria na kukutana na viazi vitamu. Alichukua kiazi kimoja kisha akaanza kula. Wakati anakula, roho yake ilianza kuwaza ataanzaje kulala na bibi yake, huku akitakiwa kumkata sehemu zake za siri. Roho ilimuuma sana. Ilimuuma sana Peter. Ilimjia hofu kubwa sana. Hofu ilimtanda moyoni mwake Peter. Baada ya kumaliza kula kipande hicho cha kiazi, alituliza kichwa chake kidogo, kisha akamwambia bibi yake, Bibi, unalala saa ngapi?
Mimi nalala muda huu, kwani unataka kuondoka?
Hapana, nipo bibi, nitaondoka kesho.
Sawa, mimi naenda kulala mjukuu wangu.
Bibi yule alienda kulala na kumwacha Peter akiwa sebuleni. Alipiga hesabu zake, lakini ikaonekana kuwa ngumu kweli kweli. Akiwa anapiga hesabu zake, Peter akakumbushwa na Dr. Majini kwamba amebakiwa na muda mfupi, asipofanya hivyo atatolewa kafara yeye. Peter alichanganyikiwa kabisa. Ndipo alipoandaa kisu chake kizuri kabisa, kisha akafungua mlango wa bibi yake. Bibi akiwa amelala alishangaa kuona mlango unafunguliwa, ndipo aliposhtuka. Alipomwangalia nani anaingia, ndipo akakutana na sura ya Peter.
Hey, mjukuu wangu, unafuata nini huku? Si nimekwambia chumba chako cha kulala?
Samahani bibi, naomba unisaidie.
Nikusaidie nini?
Kabla hajamjibu, Peter alimrukia bibi kisha akamjaza manguo mdomoni ili asiweze kupiga kelele. Alimfunga miguu na mikono kisha akamvua nguo zote yule bibi na kubaki mtupu kama alivyozaliwa. Peter kwa roho ngumu sana alianza kumuingilia bibi yake kimwili, huku bibi akijaribu kujiviringisha, lakini hakuwa na nguvu za kufanya hivyo. Machozi yaliweza kumtoka bibi huyo maskini Mungu. Peter alimfunga bibi magoli matatu ya kiakili, ndipo aliposhika kisu ili amkate sehemu zake za siri ili azipeleke kwa Dr. Majini. Bibi huyo alimwangalia sana Peter kwa jicho la huruma, ndipo Peter alipoamua kumfunga kitambaa cheusi usoni mwake. Bibi huyo hakuwa na uwezo wowote ule, ndipo alipoanza kuomba kimoyomoyo.
Mungu wa mbinguni, nakuomba uniokoe na shetani huyu. Najua siko mkamilifu, lakini nakuomba unipokee nami niweze kuja kwenye makao ya milele. Umtupie kila aina ya janga liwezekanalo kwa hiki alichonifanyia. Umlaani yeye na kizazi chake. E Baba, nisaidie.
Wakati bibi huyo anaomba, ghafla alihisi kitu kikali kinakata kwenye sehemu zake za siri, ndipo alipojitingisha kwa maumivu makali sana. Peter alizamisha kisu chake na kuanza kukata sehemu hizo huku damu zikimchuruzika. Bibi huyo licha ya kukosa nguvu alijitutumua kwa maumivu makali sana, lakini alishindwa kufurukuta. Peter alipomaliza kushughuli yake ya kuchomoa kiungo hicho, kisha akakiweka kwenye mfuko mweusi. Wakati huo huo, bibi huyo alianza kutokwa na damu nyingi sana hadi iliyopelekea akoswe na nguvu muda huo. Kwa kuwa alikuwa amefungwa miguu na mikono, Peter aliamua kumwacha hivyo, kisha akaondoka zake kuelekea kwa Dr. Majini.
Baada ya kufika alimkabidhi kiungo hicho, ndipo alipokinyunyuzia dawa kisha akamwambia,
Sasa umefika daraja la pili ambalo linakufanya kuwa mtu maarufu sana kwa kile utakachokifanya. Hatua ya tatu, unatakiwa kumtoa kafara mke wako. Hapo ndo utakuwa umefika level za juu.
Aliongea Dr. Isaac Majini, kisha akarusha kiungo hicho kwa joka kubwa sana ambalo lilikimeza na kutokomea. Huko nyumbani kwa bibi hali yake ilizidi kuwa mbaya, ndipo alipoanza kuchungulia roho yake ikitaka kutoka. Maumivu ya kukata roho ni makali sana tena sana. Bibi yule aliteseka kuona roho yake inataka kuondolewa. Aligalagala mpaka haja kubwa ikamtoka na hatimaye roho yake maskini ya Mungu ilikatika yule bibi. Upande wa kijana Peter, mara baada ya kukamilisha kila kitu, alirejea nyumbani kwake, ndipo alipomkuta mkewe anaangalia movie. Unatoka wapi muda huu? Nilikuwa kwa rafiki yangu tukipanga jinsi ya kuagiza mzigo China. He? Na hizo damu zimetoka wapi? Oh. Rafiki yangu alikuwa anatokwa na damu puani, nikawa namsaidia, ndio maana zikawa zimenimwagikia. Aya. Mbona unaguna, kuna nini au uniamini? Nakuamini na wala kuna shida yoyote. Sawa mke wangu, I love you. Mwah. Alimpiga busu la mahaba. Peter alivua nguo hizo kisha akaenda kuoga bafuni. Kesho yake ilipopambazuka asubuhi na mapema, Peter aliamka kuelekea dukani kwake, na alipofika tu tayari kulikuwa kuna wateja wakiwa wanamsubiri. Alipofungua na kuingia ndani, wateja baada ya kumwangalia Peter usoni walishtuka na kuona aibu kali sana kwa kile walichokuwa wamekiona. Sio kingine bali ni sehemu za siri za bibi yake zikiwa zimebandikwa usoni mwake, huku Peter yeye akiwa hajui chochote kile. Wateja wote walikimbia kwa mkupuo, huku kila mtu akiwa haamini kile ambacho amekiona. Wanakimbia nini hawa? Peter alijiuliza, lakini hakupata jibu. Baada ya muda mfupi, Peter alijifungia dukani kwake, kisha akatazama kwenye kioo, lakini hakuona kitu chochote kile. Alihangaika huku na kule, lakini wapi. Ndipo alipoamua kufunga duka moja kwa moja. Mida ya jioni alirejea nyumbani, kisha akakaa karibu na mke wake, kisha akamwambia, mke wangu, nahisi kama kuna kaupele usoni. Umekaona? Maana kanaliwasha kweli. Mbona sikaoni? Oh, basi itakuwa ni mwasho tu kawaida. Peter baada ya kuambiwa vile na mkewe, alishindwa kujua kwa nini watu walimkimbia vile pale dukani. Uso wake ulikosa furaha kwa muda mfupi sana, ndipo alipoamua kwenda kujipumzisha. Baada ya siku kama tatu hivi, harufu mbaya sana ilianza kutanda na kutapakaa kila sehemu zilizokuwa karibu na nyumbani kwa bibi huyo. Majirani walishia kutema mate, huku wengine wakishindwa kula kwa sababu ya harufu hiyo. Baada ya kukosa uvumilivu, waliitana, kisha wakaanza msako huku akidhani ni mbwa. Walikagua kila sehemu, lakini wapi.
Hakuna aliyeweza kuona wala kuhisi wapi harufu ile inatokea kutokana na uelekeo wa upepo. Wakiwa wameshakata tamaa juu ya nini chanzo cha harufu hiyo, mwanakijiji mmoja alitilia shaka nyumbani kwa bibi, ndipo walipoongozana mpaka sehemu hiyo. Wakiwa wameshasimama kwa nje, ka upepo kalipuliza, ndipo harufu kali iliyotokea ndani na kuwafanya kila mtu azibe pua zake. Wenye vichefuchefu waliumwa matumbo hapo hapo na kutoka sehemu hiyo. Waliobaki eneo hilo waligonga mlango na kuita, lakini hawakusikia mwitikio wa aina yoyote. Ndipo walipojaribu kuusukuma mlango. Mlango ulifunguka, waliingia ndani, ndipo walipokutana na matone ya damu sebuleni, huku yakitokea chumbani. Harufu ilikuwa kali sana, lakini walijitahidi mpaka wakazama chumbani humo. Ndipo walipostaajabu kwa kukutana na rundo la nzi wakubwa waliokuwa na rangi ya kijani wakiwa wamezingira mwili wa bibi mithili ya nyuki. He? Bibi ameuawa, aliongea jirani kwa mshangao, kisha wakatoka ndani haraka. Baada ya kufika nje, walienda moja kwa moja kwa mwenyekiti na kutoa taarifa. Mwenyekiti naye alikwenda kituo cha polisi, ambapo walikuja moja kwa moja mpaka nyumbani kwa bibi wakiwa wamejifunga mwili mzima. Waliingia mpaka chumbani, kisha wakauchunguza mwili, ndipo walipoandaa ripoti kutokana na vipimo vya daktari waliokuwa nao. Kwa kuwa mwili ulikuwa umeanza kuharibika, waliufunga kwenye mfuko maalum, kisha wakaupulizia dawa ili kupunguza ile harufu. Baada ya kumaliza shughuli hiyo, msako mkali na uchunguzi wa nani alihusika ulianza. Ndipo watu walipoanza kutawanyika mmoja baada ya mwingine. Polisi licha ya uchunguzi wote hawakuweza kugundua nani aliyehusika. Ndipo walipoamua kuwashikilia majirani wote na kuwaweka sehemu kwa mahojiano. Habari za mauaji ya bibi zilisambaa kwa haraka sana mpaka Peter pamoja na mkewe walizipata habari hizo. Mme wangu, nasikia bibi ameuawa tena kikatili kwa kunyofolewa sehemu zake za siri. Eh? Kweli? Ndiyo mme wangu. Message hii hapa. Peter alianza kulia mbele ya mke wake huku akionyesha uchungu mkubwa sana. Suzy alijitahidi sana kumbembeleza mme wake mpaka pale alipotulia. Haraka haraka Suzy alijiandaa kwenda msibani ili kuweza kumzika bibi. Mume wangu, twende. Twende, maana wamesema kwamba anazikwa leo leo muda si mrefu. Tangulia. Nitakukuta maana nina uchungu sana. Pole sana mume wangu kwa hilo, lakini lazima ukamzike bibi yako. Wewe tangulia na kuja muda huu. Suzy aliwasha gari lake na kutangulia msibani. Baada ya kama dakika 3 hivi, Peter aliwaza na kuwazua, ndipo alipoamua kwenda kwa Dr. Isaac Majani kuona nini kinamfanya akimbiwe na watu kabla ya kwenda msibani. Alipofika kwa Dr. Isaac Majini, alimweleza kila kitu, ndipo alipojaribu kumwangalia lakini naye hakuona chochote.
Kijana, hauna shida yoyote, wasiwasi wako tu.
Mbona watu wananikimbia? Wakiniangalia tu wananikimbia.
Wanakukimbiaje?
Yaani kila ninapopita wananiangalia tu. Na afu naona wananikimbia huku wamefumba macho yao.
Hiyo haina shida, bali ni dalili ya kupata pesa nyingi. Siku zote ukiwa na hela masikini watakukimbia tu.
Oh, sawa. Vipi kuhusu mazishi? Maana askari wapo eneo la tukio na wanazika leo. Hawatanikamata?
Tena umekosea sana. Unatakiwa kuwepo katika shughuli hiyo mwanzo mwisho, na wala usijishtukie. Kutokwenda kutasababisha maswali mengi sana. Unatakiwa uende.
Kwa hiyo niende?
Tena unachelewa bana. Chukua dawa hii, unyunyuzie kwenye viatu kisha uvae.
Sawa. Peter aliaga na kuelekea nyumbani kwake akifanya kila alichoambiwa na Dr. Isaac Majini. Kisha akawasha gari lake na kuelekea msibani.
Wakati anaelekea msibani, hali ilianza kuchafuka mara baada ya majirani kuhojiwa na kudai hakuna mwenye kujua chochote. Waliwabananisha kweli kweli mpaka wakawapandisha kwenye defender kuelekea kituo cha polisi wilaya wakatoe maelezo. Watu wakiwa wamekusanyika kusubiria dakika chache kabla ya mazishi, Peter aliwasili kisha akashuka kwenye gari lake. Watu wote waligeuka na kumwangalia Peter, ndipo walipobaki na mshangao wa aina yake kwa walichokiona kwenye uso wa Peter. Waliokuwa na wakwe sehemu hiyo walikimbia kutafuta sehemu ya kujificha sura zao, huku wengine wakiinamisha vichwa vyao chini. Peter ambaye alikuwa amepiga hatua kama 5 kutoka kwenye gari lake alibaki ameduaa, huku akiwa hajui nini watu wanashangaa kwake na nini afanye kwa muda huo. Ama kweli ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Peter. Peter aligeuza shingo lake juu, kisha akautizama umati wa watu ukiwa unamshangaa huku wengine wakiwa wameficha nyuso zao. Hali hiyo ilimfanya abaki amesimama Peter kwa muda. Ndipo alipoamua kuchuchumaa huku akijifanya anafunga gidam za viatu vyake. He, mme wako ndo alivyo hivyo? Wanawake walimwambia Suzi kwa mshangao mkubwa. Kwani ana nini? Suzi aliwauliza huku akiwa haelewi chochote. Ina maana siku zote za kukaa naye ndani hujamwonaga? Aibu gani hii? Si angebaki nyumbani? Walimwambia kwa sauti Suzi. Jamani, mnanionea bure. Mimi sijui chochote na wala sijaona chochote, labda mniambie nyie. Suzi aliwajibu, kisha akaanza kumwaga machozi. Anajua huyu. Yaani analala naye alafu ashindwe kujua, haiwezekani. Suzi kwa uchungu mkali huku akiwa amezungukwa na watu akaondoka sehemu hiyo, kisha akasogea pembeni na kuanza kulia. Peter ambaye alikuwa amechuchumaa aliinuka taratibu, ndipo alipojishangaa akiwa amezungukwa na watu huku akipigwa picha. Mnashangaa nini? Peter aliuliza. Na maana hujioni? Sijioni kitu gani, nimejikojolea au? Peter aliwajibu, kisha akataka kupanda kwenye gari lake. Kabla hajaingia ndani, walimvuta kisha askari wakamweka chini ya ulinzi kwa ushahidi aliokuwa nao usoni. Watu walianza kuunguruma kama wanaimba kwaya sauti ya nne. Peter baada ya kuwekwa chini ya ulinzi aliwauliza askari, mnanikamata kwa kosa gani?
Panda garini, twende. Unatuhumiwa kumuua bibi yako.
Eh? Yaani nimuue bibi yangu? Twendeni kama mna ushahidi.
Usitufoke. Hujatufundisha kazi. Muda wote unaweza kufanana na vumbi.
Askari walimjibu Peter. Peter hakutaka kukubali, ndipo walipolazimika kutumia pingu, kisha wakaenda naye mpaka kituoni. Ndugu, jamaa na marafiki walibaki wamepigwa na butwaa kwa sitofahamu iliyotokea hapo. Wahenga wanasema mchuma janga hula na wakwao, ndiyo yaliyomkuta na ndiyo yaliyompata Suzi. Suzi akiwa ukutani analia kwa uchungu, ghafla alishangaa kuona yupo mikononi mwa askari. Alijitetea lakini haikusaidia chochote, ndipo naye alimfuata mume wake huko huko kituoni. Baada ya wawili hao kuchukuliwa, mazishi yaliendelea kwani harufu ilikuwa nzito sana. Walipomaliza watu walitawanyika na kubaki ndugu, huku kila mtu akiwa anasimulia kila alichokiona. Basi bwana, unaambiwa wakiwa kituoni huko wakiwa wametoa macho kama mjusi aliyebanwa na dirisha, walimuona Peter akiletwa kituoni hapo, ndipo na wao wakabaki na mshangao. Nini hicho? Walijiuliza huku wakiwa wamekodoa macho. Muda sio mrefu majirani hao waliruhusiwa kurudi nyumbani mara baada ya kuhojiwa. Sasa ilianza zamu ya Peter.
Unatuhumiwa pasina shaka yote kumuua bibi yako. Tunaomba utoe maelezo ya kutosha kuhusu hili.
Askari, mimi sijui chochote juu ya mauaji yake. Nashangaa sana kuona mnaniambia mimi, wote kama mnanionea.
Usitake tukuumize bure kijana.
Tunaomba kwa moyo wako utuambie mauaji hayo yanaendaje na ulitumwa na nani?
Sasa mnataka niseme uongo? Nimeshajibu, sijui chochote kile.
Sawa, kama huwezi kusema kwa kubembelezwa, utasema kwa machozi. Vua mkanda, vua saa, weka simu yako pembeni, na kama una pesa nikabidhi.
Walimwambia Peter. Peter alianza kusita kidogo, ndipo alipolambwa mtama na kujikuta chini. Alivua viatu, mkanda na kukabidhi kila kitu, kisha wakamweka selo. Mle ndani kulikuwa kuna harufu kali sana ambayo ilipelekea kutema mate muda wote. Jamaa amenijuaje? Hapo kuna uwezekano siri kuvuja. Peter alijisemea mwenyewe. Wakati akiwa anajiuliza maswali bila majibu, Suzy naye aliletwa kwenye meza ya mahojiano.
Huyu ni mume wako?
Ndiyo.
Unaishi naye kabisa?
Ndiyo.
Hana kasoro yoyote?
Ndiyo.
Unajua nini juu ya mipango ya mauaji ya bibi?
Sijui chochote, nami nilipata taarifa kama watu wengine.
Ongea ukweli bila shuruti yoyote.
Jamani, mimi sijui chochote askari. Suzy aliongea kisha akaanza kumwaga machozi.
Okay, sawa. Kwa kuwa wewe na mume wako mmekataa kuongea ukweli, basi mtaongea kwa shuruti tu, maana hakuna namna.
Walimpeleka kwenye selo huku akiwa anamwaga machozi maskini ya Mungu. Baada ya kuwaweka humo, askari walikaa pembeni kisha wakaanza kujadiliana. Ndani ya dakika 5 hivi walifungua mlango, alikuwamo Peter, kisha wakamtoa na kuanza kumpa mazoezi ya kuruka kichurachura. Peter alichoka na kutaka kuishiwa pumzi, ndipo walipomwagia maji.
Hatuwezi kukuacha mpaka uongee ukweli.
Niacheni. Mnaniua jamani, niacheni. Peter alipiga kelele akiwa ameloana mwili mzima huku tumbo likiwa nje. Peter walimuingiza tena ndani, kisha wakachoma plastiki na kutaka kumdondoshea kwenye kucha. Peter akaona hiyo alivuta hisia kali mara baada ya kukumbuka maumivu aliyoyapata utotoni. Msiniunguze, nasema, nasema, nasema. Kabla hajasema chochote, Dr. Isaac Majani aliona hali hii ya hatari kupitia kibuyu chake kidogo ambacho kilianza kulalia upande wa kushoto. Bila kuchelewa, Dr. Isaac Majani alishika mkia wa chui kisha akaanza kupuliza kibuyu hicho ambacho kilikuwa kinacheza cheza. Aliendelea kufanya hivyo kwa takribani kama dakika 10 hivi. Dakika 10 hizo zilikuwa za moto kweli kweli, huku kijasho kikiwa kinamtoka mpaka hapo kibuyu chake kilipotulia tuli kama ishara ya kuwepo kwa amani. Alitulia kwa muda na kuona kama kitacheza cheza tena, huku akitabiria uwepo hatari mbeleni. Wakati mambo yakiwa hivyo kwa Dr. Isaac Majini huko kituo cha polisi, Peter baada ya kuona anataka kuunguzwa alianza kutetemeka, kisha aliwaita maskari wawili na kuongea nao pembeni. Walinena kwa siri kubwa sana kwa sauti ya chini chini mno ambayo haikusikika hata kwa waliokuwa karibu. Baada ya mazungumzo hayo kuanza kunoga, yalimhamasisha Peter na kumpeleka chumba cha pembeni yake ambacho kilikuwa kisafi. Waliendelea na mazungumzo na baada ya muda Suzy aliitwa kisha akaagizwa nyumbani. Bila kuchelewa, huku macho yake yakiwa mekundu kama nyanya, alirejea akiwa na mzigo ambao aliagizwa. Ulikuwa ni mzigo na ni mkubwa kweli kweli ndani ya sandarusi. Ndani ya muda mfupi Peter aliachiwa huru pamoja na mke wake. Ndipo aliponyoosha vichochoroni sehemu isiyo na watu mpaka kwa Dr. Isaac Majini. Peter baada ya kufika kwa Dr. Isaac Majini alimweleza kila kitu, na ndipo Dr. Majini akamjibu.
Kijana, kilichokuwa kinatokea nilikiona mwanzo mwisho. Hivyo mpaka leo hii uko hapa. Nimeshafanya kazi kubwa sana.
Asante sana, maana nilicheka tamaa ya kuishi tena.
Lakini bado shughuli haijaisha, kwani inaonekana una kitu ambacho kinakusumbua kila uendako.
Ni kweli dokta, naomba msaada wako, alafu naogopa.
Nikirudi nyumbani ndugu na marafiki watanichukuliaje?
Hilo ni swala dogo sana. Nyota yako ikishawaka, kila unachokifanya kitaonekana nuru, kitaonekana lulu. Hivyo muda huu hata ukirudi nyumbani hakuna hata atakayekuuliza, lakini pia watoweza kukukumbuka. Kitu kimoja ambacho umebakiza ni hatua ya mwisho ambayo itakufanya kuwa mwenye maono makubwa.
Nataka hayo maono, nifanyaje?
Unatakiwa kutoa kafara ya mwisho kwa mke wako au damu ya watu wasiopungua 20.
20? Mbona wengi?
Sio wengi. Unachotakiwa ni kutega dawa. Dawa hii katege barabarani, na muda so mrefu itatokea ajali mbaya sana.
Hapo sawa, afadhali. Peter alitikia kisha akainamisha kichwa chake kwenye beseni na kuanza kuoshwa uso taratibu kwa dawa kali sana. Wakati anaoshwa alihisi maumivu makali sana kiasi cha kumfanya apige kelele, lakini akaambiwa ajikaze. Zoezi hilo lilipokamilika, Peter aliweza kuwa kwenye hali yake ya kawaida na hali aliyokuwa nayo usoni ikawa imeondolewa na jini moja kwa moja, japo kwa masharti. Peter alipewa dawa kisha akaondoka na kurejea nyumbani. Akiwa njiani, alinyunyuzia kwenye barabara kuu na muda si mrefu kulitokea ajali mbaya sana ya basi ambalo lilikuwa linatokea mida ya saa 7 za mchana mara baada ya kuacha njia na kugongana uso kwa uso na semi. Watu zaidi ya 30 walipoteza maisha papo hapo, huku wengine wakibaki bila mikono na miguu. Damu zilitapakaa barabara nzima, ndipo Peter alipolituma jini lake kwenda kunyonya damu hizo. Kitendo hicho kilimfanya Peter abadilike ghafla na kuwa mtu maarufu na mwenye kutajwa sana midomoni mwa watu kwa mazuri. Kifo cha bibi kilifutika ghafla, kwani watu akili zao zilihamia kwenye ajali na matukio mengine yaliyokuwa yanatokea. Hakuna hata mtu mmoja ambaye aliweza kukumbuka juu ya jinsi alivyokuwa Peter. Siku zilizidi kusonga mbele na biashara zake zikaendelea kupamba moto kama mwanzo. Pesa ilizidi kumiminika huku warembo wazuri wa Kinyaturu wakimfuata mpaka huko huko walau kupata chochote kitu, japo haikuwa rahisi kulingana na ulinzi aliyokuwa nao kutoka kwa mke wake. Wakati wanaendelea kula bata huko chumbani, mtoto wao ambaye alikuwa amefungiwa hali yake ilizidi kuzorota mara baada ya kuwa anasaulika kupewa chakula. Mtoto huyo alizidi kukonda huku kichwa kikizidi kuwa kikubwa sana. Peter alipomwona akiwa katika hali hiyo, alipanga kwenda kumuua na kumtupa msituni au mtoni huko akafirie mbali. Usiku wa saa 10 aliamka, kisha akafungua mlango na kumtoa mtoto huyo ambaye kiukweli ni mwili tu, lakini akili yote hakuwa nayo. Alikuwa anatiririkwa na udenda. Alipakiwa kwenye gari mpaka sehemu iliyokuwa na msitu mkubwa kidogo. Peter alizima gari lake kisha akataka kumnyonga. Kabla hajafanya hivyo, alisikia sauti ikitokea kwenye gari lake.
Usithubutu kumua huyo mtoto. Hapo ndo nyota yako ilipo, na ukimua jua umekwisha. Hakikisha unamgawia chakula. Nyota aliyokuwa nayo umeongezewa wewe, hivyo ukimua nawe umekufa.
Peter alisikia sauti hiyo kama ya Dr. Isaac Majini, ndipo alipogeuza gari lake na kumrudisha nyumbani yule mtoto. Akiwa njiani anaelekea nyumbani, ghafla alishangaa kuona bahari mbele yake, huku barabara ikiwa haionekani kabisa. Ndo nini hii? Aliongea kwa mshangao huku akiangaza huku na kule. Wakati ametoa macho yake, alishangaa kumwona bibi akiwa anatembea ameshika mkongojo wake pembeni mwa gari lake. Peter alitoa macho na kutaka kukimbia, lakini alishindwa na kubaki amejikunyata kwenye gari. Bibi yule alizidi kusogea taratibu mpaka alipofika kwenye gari la Peter. Peter kuona hivyo, alipandisha vioo juu huku akiwa haamini kile macho yake yanaona.
Aliangaza mbele na kutaka kuondoka sehemu hiyo, lakini aliishia kuona bahari mbele yake, huku mawimbi yakisogea taratibu. Akiwa bado anashangaa, bibi alitoa kauli. Utanikumbuka. Ulichokifanya hakitokuacha kamwe na utanikumbuka. Bibi alitoweka ghafla na kumwacha Peter akiwa njia panda. Peter alishika simu yake kisha akajaribu kumpigia Dr. Isaac Majini, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kupatikana. Huko nyumbani Suzy alikuwa hajui chochote kile, kwani Peter aliamka mapema sana na kumwacha akiwa katika usingizi wa fofofo. Sasa nitafanya nini hapa? Peter alijiuliza huku akiwa anatikisa kichwa chake kushoto na kulia. Baada ya muda mfupi alipata wazo, ndipo alipoanza kurudisha gari lake reverse, yani nyuma, ili apite njia nyingine. Alifanikiwa kufanya hivyo, kisha alitabasamu kwa hilo. Sasa huyu bibi anadhani ataniweza? Anajisumbua tu. Kwanza umri wake ulikuwa umeshamtupa mkono, kama sio roho mbaya nini. Peter aliongea peke yake kwenye gari. Safari ya kurejea nyumbani iliendelea na hatimaye alikaribia kabisa kuviunga vya nyumbani kwake. Ilipotimia majira saa 11, alifungua redio kwenye gari lake la kifahari, kisha akaanza kusikiliza magazeti taratibu. Ila anageuza shingo, alimwona mbwa mkubwa mithili ya ndama akiwa anakatiza katikati ya barabara. Alishika breki za ghafla na kutaka kukwepa mbwa huyo, lakini hesabu zake zilienda mlama mara baada ya gari kuacha njia na kwenda moja kwa moja kwenye mti mkubwa uliokuwa pembezoni mwa barabara. Ajali hiyo ilimvunja miguu yote miwili pamoja na mkono mmoja wa kulia, huku wa kushoto ukiteguka. Peter usoni kwake vioo vya gari vilimchana kweli kweli na kumpasua jicho lake la kushoto. Kutokana na mshtuko, Peter hakuwa na utambuzi wowote ule mpaka hapo baadaye wasamaria wema walipokuja kumwokoa. Walimkimbiza hospitali pamoja na mtoto wake Ivona, ambaye licha ya ajali hiyo hakuweza kupata hata jeraha na mchubuko wote ule. Taarifa zikasambaa juu ya ajali ya Peter mpaka mke wake akazipata, ndipo alipokimbilia hospitalini. Baada ya kufika hospitalini aliomba kuonana na mgonjwa, lakini alikataliwa kwa muda huo. Huduma za haraka haraka ziliendelea huku akijitahidi sana kunusuru maisha ya Peter. Baada ya muda Suzy aliruhusiwa kuingia, ndipo alipopigwa na butwaa na kubaki ameganda kama chuma na sumaku, huku akiwa haamini macho yake. Alidondoka chini kwa mshtuko, walimkimbiza ndani kwa huduma. Baada ya muda mfupi Suzy alizinduka na kuanza kuangalia, lakini walimtuliza. Kwa kuwa Peter alikuwa mtu maarufu sana, matajiri wenzake walimiminika na kuamua akatibiwe Aga Khan iliyopo jijini Dar es Salaam. Walikubaliwa, kisha wakapanda ndege na kushuka uwanja wa Mwalimu Nyerere International Airport. Baada ya kushuka, walimkimbiza Peter mpaka hospitalini ambapo alilipa shilingi milioni 5 kwa saa. Walijitahidi na ndani ya siku 5 Peter alizinduka na kujikuta hana miguu yote na mkono mmoja ukiwa haupo, huku mwingine ukiwa umening'inizwa. Alianza kulia kama mtoto mdogo huku akisema maisha hayana maana, bora nife. Kwa nini mimi lakini? Nitaishije mie? Peter alianza kuomboleza, mkewe alimtia moyo na madaktari wakamwambia kwamba watamwekea miguu bandia. Matibabu yaliendelea mpaka akafikia hatua ya kupona kabisa. Walimwekea miguu bandia na mkono mmoja bandia, lakini alikuwa hawezi kutembea akiwa hivyo. Kipindi akiwa hospitalini walitumia pesa nyingi mpaka wakaweka rehani baadhi ya mali zao. Hatimaye walirejea nyumbani huku Peter akiwa hana furaha hata kidogo. Watu kutoka sehemu mbalimbali walizidi kumpa pole, hali iliyozidi kumuumiza Peter. Alikonda kwa muda mfupi licha ya kula chakula kizuri. Siku moja mnamo mida ya saa 4 za mchana alijiburuza kisha mpaka alipokuwa simu yake, kisha akajirekodi kwa video call huku akilia na kutamka maneno mengi kweli kweli. Baada ya kufanya hivyo alijiburuza tena na kuchukua mfuko wa dawa za Panadol na kuzitafuna zaidi ya 20 kwa wakati mmoja.
Haikuchukua dakika 10, haja kubwa na ndogo vilimtoka na kukata roho papo hapo. Mke wake wakati anarudi alishangaa kuona nzi wakiwa mdomoni mwake ambao ulikuwa umejaa povu kama la sabuni hivi. Alipiga kelele sana, ndipo majirani walipofika na kumsaidia kumstiri mwili wake. Muda si mrefu askari walifika, ndipo walipoanza kuchunguza kifo chake, na bahati nzuri walikutana na clip ya video call aliyojirekodi kwa mara ya mwisho. Walimsikiliza mke wake na kushangaa mambo mengi aliyoyaongea. Waliamuru taratibu nyingine za mazishi zifuate. Baada ya mazishi, Suzy alihama nyumbani hapo na kuacha kila kitu, kisha akaenda kwa mchungaji na mtoto wake ambao waliombewa kwa takriban wiki moja nzima. Na hatimaye mtoto Ivona alianza kuongea kawaida, huku muonekano wake ukibadilika na kuwa kama mwanzo. Mali zote za marehemu Peter ndugu aligawana na nyingine kuuza ndani ya mwaka mmoja, hapa kuwepo na chochote. Suzy hakuamini miujiza hiyo, ndipo alipoamua kumtumikia Bwana na nguvu zake na akili zake zote. Msikilizaji, nahisi utakuwa umeshapata funzo kubwa sana. Mimi niliyekusimulia simulizi hii naitwa Uncle J. Napatikana Instagram, andika tu kwa Kiswahili Uncle J utanipata. Na hii ni Simulizi Mix. Tukutane wakati mwingine ujao. Unaweza kuwasiliana na Simulizi Mix kupitia nambari ya 0677062012. Usisahau kupakua application yetu ya SMix app inayopatikana Google Play Store.